Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
May I now proceed to conduct the art of conferring the award of PSC to the graduates of course number 36 of year 2021. These officers, Honorable Minister of Defense and National Service, standing before you are 67 student officers who are graduating today. Graduates, I, Brigadier General Sylvester Damian Uliku, according to the powers vested in me as Commandant of Command and Staff College Duluti, do now confer upon you the symbol PSC, Passed Staff Course. Ladies and gentlemen, graduates of Command and Staff Course number 36 of year 2021, please accept my genuine congratulations for the efforts that you put in to successfully complete this course. The symbol PSC, which I have just conferred upon you, is a prestigious symbol recognized not only national, but international as well. We of the Command and Staff College Duluti expect you to raise high the banner of our college wherever you go. Ladies and gentlemen, graduates, you must therefore nurture and uphold the good conduct befitting Staff College graduates. To you graduates from 11 friendly countries, I wish to affirm on behalf of the college community that we have appreciated your wholehearted participation and contribution in this course. Your presence did not only add value to the Tanzania People's Defense Forces training environment, but also to the spirit of East Africa Community, South Africa Development Community, Africa, and beyond. It is important to remember that you came here as student officers and ambassadors of your defense forces. We now send you off as not only past Staff College, ordinary diploma and master degree holders, but also as ambassadors of Command and Staff College Duluti to your respective countries and we sincerely hope that you will be good ambassadors. Finally, I wish you all, local and international students, safe journey back to your units, services, and countries. I know you have been away from home for quite some time. I wish you happy reunion with your loved ones. Thank you for your attentive listening, and may God bless you all.
You may now invite the guest of honor for presentation of certificates and awards.
Najua kwamba kazi ya jeshi si kazi rahisi hata kidogo. Najua kwa sababu nimekuwa nikiuliza hili swala mara kwa mara, kwa nini wanawake ni wachache, lakini kuona kwamba tuna 16 kati ya 67 ni maendeleo makubwa. Kwa hiyo tu nitoe wito kwa kina mama wenzangu, kina dada, kwamba endeleeni kujiunga na jeshi, lakini kikubwa mnapopata nafasi hizi mjue kwamba mnatakiwa kutumia bidii, mnatakiwa kuendeleza weledi wenu. Si kazi rahisi. Kwa hiyo mkifika ukapata nafasi, basi hakikisha kwamba wanawake wako unauweka pembeni, unasema mimi ni mwanajeshi. Kwa hiyo kama mimi ni mwanajeshi, nitafanya yale yote yanayotakiwa kufanya, mazoezi yote, mafunzo yote kama mwanajeshi. Kwa sababu kwenye jeshi, bahati mbaya, lazima ufuzu yanayotakiwa, si ndio? So, usipofuzu yanayotakiwa kwenda kusonga mbele inakuwa ngumu.
Kwa hiyo kina mama, niwatie moyo muendelee kujiandikisha, lakini mnapopata fursa basi mzitumie ipasavyo ili muendelee kuongezeka zaidi na zaidi. Tayari tunao majenerali wanafanya kazi vizuri kabisa. Kila siku namtolea mfano Jenerali Kodi hapa na wengine wengi. Kwa hiyo tuendelee kufuata mifano yao ili tusibaki nyuma. Baada ya kusema haya machache, sasa natamka nilikuwa kozi ya ukamanda na unadhimu kundi la 36 ya mwaka 2021 imefungwa rasmi na mahafali pia yamefungwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kazi iendelee na Mungu endelea kuibariki Tanzania, kuibariki Afrika na kutubariki sote. Asanteni.